Goli la Simba nadhani ilikuwa ni free kick ambayo imepigwa moja kwa moja.
Yeah.
Musa Mbisa mpira alitaka kuudaka, kuuketch moja kwa moja, mpira ukamtoka ukadondoka, umedondoka kalala tena kuwai, ndo pale nikaona Shea ana slide mule ndani. Sasa kwa bahati mbaya hata watu ambao wana mamlaka ya kutuonesha hicho kitu Azam hawakutuonesha hiyo picha kwa uangavu, yani kuweza kuona ambacho kilifanyika huko chini, lakini kwa aina ambavyo Che Malone ameruka unaweza kupredict kwamba alienda kuhatarisha maisha ya golikipa Musa Mbisa. Kwa hiyo kungekuwa kuna VAR, kuna possibility goli la Simba lingekataliwa kwa kile ambacho kilionekana, lakini VAR haikuwepo, and then mwamuzi alionekana kuwa mbali kidogo, it seems like hakuona goli limefanyaje, limekubalika.
Kwa kila mmoja ambaye alitazama anaweza akatupa mtazamo wake juu ya goli hilo ambalo lina trend na linazungumzwa, kila mmoja akitoa maoni yake juu ya kile ambacho kimetokea, lakini wengine wakimtupia lawama golikipa. Kwani golikipa alipaswa kufanya nini au kosa lipi ambalo alikuwa amelifanya mpaka lawama zinamwendea?
Ni catching ilikuwa mbovu tu, yani hakuna kitu kingine ambacho sidhani kama amekifanya kwenye makosa makubwa kiasi hicho ambacho watu wanataka kumhukumu. Yani ni catching ilikuwa mbovu ndio imepelekea kile ambacho kimetokea, na ukiangalia kadri mchezo ulivyokuwa unaendelea, saves ambazo walikuwa wanazifanya kwa sababu ya defensive yake kutokuwa makini, unaona kabisa ni goalkeeper ambaye anajua ni nini anakifanya kwenye goli. Kwa hiyo yale ni makosa ambayo yanatokea kwenye football, sio kwamba tunasema hivi labda anataka kumtetea.
Ndio.
Hapana, ile ni mistake ambayo imewagharimu. Tunazungumza sasa hivi Prison amedondosha alama 3 kwa mistake ya goalkeeper. Angekuwa bora zaidi kwenye kile, sidhani kama tungekuwa tunazungumza hichi ambacho tunakizungumza sasa. Kwa hiyo mistake imewagharimu na inabidi aende aboreshe kwenye kile ambacho amekifanya leo.
117 ambayo yamefungwa kwenye ligi mpaka sasa, kuna takriban 50% magoli yao yamesababishwa na uzembe wa magolikipa. Rejea mchezo wa KMC jana, goli ambalo wamefungwa, mechi ya Ken Gold dhidi ya Mashujaa, mechi za Pamba takriban mechi 3 golikipa anafanya makosa. Njoo kwenye mchezo wa leo, mchezo uliopita Prison dhidi ya Azam, kama ulioshuhudia ule mchezo. Kwa hiyo ninachokimaanisha ni kwamba magolikipa ndani ya ligi yetu kuna namna wanapunguza ladha ya mashindano, kwa sababu magoli ambayo wanaruhusu ni magoli ya kizembe sana, na kuna magoli ambayo wanafungwa wanahitaji tu basics za kawaida za goalkeeping, kwa maana kwamba hata ukimchukua golikipa ambaye ni amateur kuna vitu anaweza kafanya kwenye ile eneo. Kwa hiyo kumekuwa kuna uzembe mkubwa sana ambapo mwisho wa siku unaleta shida. Leo hii unaangalia Dennis Zakaria amefanya uzembe, ametoka kwenye eneo lake kwenda kuzuia ule mpira wakati kulikuwa kuna alikuwa anaweza akaendelea kuwa na subira kubaki golini. JKT dhidi ya Tabora mchezo uliopita, golikipa wa Tabora alipewa kadi nyekundu kwa sababu alitoka golini zaidi ya mara mbili. Mara ya kwanza alitoka kuleta shida sana. Mara ya pili alitoka akatoka mpaka kwenye nje ya eneo la 18 na akaudaka mpira. Kwa hiyo kuna vitu vinafanyika, bado ni changamoto. Unajiuliza ni shida ni quality ya magolikipa ambao tuko nao ama ni shida kwenye eneo la coaching, kwa sababu magolikipa wengi wanafanya makosa ambayo wanajirudia na wanazigharimu timu zao, kwa sababu kuna wakati unacheza mchezo mgumu sana, mpira unapigwa. Mfano ukiangalia mchezo wa leo, goli kosa ambalo amelifanya Musa Mbisa ndo limeamua mchezo. Kwa maana hiyo, kama labda asingelifanya lile kosa, sasa hivi matokeo yangekuwa na faida kwa upande wa Prison. Kwa hiyo nafikiri ni sehemu ya kuboresha, kwa sababu kama mnaenda kwenye hii michezo ya kimashindano na mnafanya makosa aina ile, kwangu mimi sivutiwi na namna magolikipa ambavyo wanazuia ndani ya msimu huu.
Okay, sawa. Sasa tumeangazia tu hilo tukio ambalo limeonekana kuzungumzwa. Tuangazie mchezo wenyewe jinsi ambavyo ulikuwa. Simba leo aliingia na baadhi ya mabadiliko, Hans, na pengine utuambie mwalimu wa Simba Fadlu Davids leo alikuwa amedhamiria nini kwenye kikosi chake ambacho amekianzisha, lakini aina ya mpira ambao ulikuwa unachezwa katikati ya uwanja.
Ya mabadiliko yalikuwa ni machache sana ukilinganisha na mechi iliyopita. Mabadiliko yenyewe yalikuwa yanaanzia kwa wachezaji baadhi, kwa sababu mwalimu alihitaji fresh legs, wachezaji ambao wana uwezo wa kukimbia maeneo makubwa, though ukitazama uwanja wenyewe haukuwa mzuri kwa maana ya pitch, Haikuruhusu mpira kuweza kutembea chini. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ya kimkakati zaidi. Nadhani tulianza kuona mabadiliko kwenye build up ya Simba kwa maana ya phase ya kwanza. Mechi iliyopita kwenye dabi tuliona Kapombe anabaki nyuma na Che Malone na Hamza wanatengeneza back three ya uongo, and then Zimbwe anapewa uhuru mkubwa wa kuoverlap, kitu ambacho kilikuwa kinamfanya Mutale kuingia ndani kuungana na Jean Charles Ahoua na kutengeneza idadi ya namba 10 wawili. Leo ilikuwa ni tofauti kidogo kwenye build up. Ngoma Fabrice kwa maana namba 6 alitakiwa kudrop chini kwa Chamou Karaboue na Che Malone na kutengeneza back three ya uongo, and then kilichotokea kwa Zimbwe na Kapombe walikuwa wanapewa uhuru mkubwa sana wa kwenda mbele zaidi. Tunasema walikuwa wanacheza kama half fullback half winger, wakiwa na uhuru mkubwa sana wa ku overlap. And then kilichokuwa kinafanyika kwa maana ya bwana mdogo Chasambi alikuwa anatoka pembeni anaingia ndani kuungana na Awesu, kwa naye anakuwa kama half number 10, wakati Kibu Dennis anakuwa wide, lakini kuna muda pia anasogea mbele zaidi kuungana na Ateba. Kwa hiyo unaweza ukatazama mabadiliko alikuwa anaanzia kwenye ujenzi wa mashambulizi, lakini ukitazama game jinsi ilivyokuwa ni game ambayo ilikuwa na vipindi tofauti tofauti. Prisons kipindi cha kwanza waliwaheshimu Simba, wakachagua moments za kwenda kuwashambulia, na hususan tumeona dakika 15 za mwishoni mwa kipindi cha kwanza wanafunguka kujaribu kuweka pressure, lakini Simba walikuwa solid sana. Chamou Karaboue, Che Malone walikuwa wanafanya vizuri sana at the back, lakini ukitazama second half jinsi ambavyo imeanza, Prisons waliweka respect kubwa sana kwa Simba, walikaa kwenye low block wakiwa wanasubiri zaidi Simba, na malengo ni kwamba waliheshimu quality waliokuwa nayo Simba. Kwa hiyo hawakutaka kupishana nao ili wasije wakatolewa mchezoni mapema kwa maana ya kufungwa idadi ya magoli mengi. Kwa hiyo walitaka kukaa kwenye low block kwa idadi kubwa ya wachezaji wakiamini kuna muda utafika, watafunguka, watakwenda kushambulia. Unaona dakika 10 za mwisho kuanzia dakika 80 Prisons wanatoka nyuma, wanaanza sasa kuwashambulia Simba kwa mipira mirefu inawekwa wide, wanapiga crosses kwenye boxi na kujaribu kushinda zile second balls, lakini kusema ukweli hawakuwa na bahati kwa sababu hata dakika yenyewe ya mwisho ilibaki kidogo waweze kufunga bao, lakini mlinzi wa Simba alicheza vizuri ule mpira akautoa nje kwa kichwa. Kwa hiyo unaweza ukatazama plani ya Makata jinsi ambavyo ilikuwa. Kongole kwa Simba kwa sababu wamerudi kwenye winning ways. Nilizungumza asubuhi hapa kwamba hii ni game ambayo ni ngumu zaidi kwenda kucheza na Prisons ambayo iko away katika mazingira kama yale ya uwanja, and then umetoka kupoteza dabi, umetoka kusare na Coast, pressure ni kubwa, sio kitu kidogo kwenda kupata matokeo pale, lakini wameonesha uimara wao, ukubwa wao, wamecheza kwa malengo, walikuwa wana intensity mpaka mwisho wa siku wamevuna ushindi wa goli 1-0. Kwa hiyo nadhani ni ushindi ambao unakwenda kurejesha confidence kwa mashabiki, lakini pia wachezaji kuelekea mechi inayofuata ya ligi.
Licha ya kwamba Simba imepata ushindi, lakini baadhi ya mashabiki wanaonekana kuto kuridhishwa. Hata ukipita kwenye kurasa walikuwa wanategemea kupata magoli mengi ambayo hayajapatikana, lakini pia hata utengenezaji wa nafasi haukuwa kwa kiwango hicho. Pengine shida ilikuwa ni nini, Magunga?
Unajua lazima watambue walikuwa wanacheza na mpinzani wa aina gani. Tanzania Prison ni miongoni mwa timu ambazo ni ngumu kweli kweli kucheza nazo, kwa sababu ukiangalia hata nature ya mchezo ni matumizi makubwa ya nguvu, kasi, lakini angalia namna Prison bila mpira shape ya ulinzi ilivyokuwa ambavyo walikuwa wanaitengeneza. Mabeki wanne kwa maana ya Mwihambi Vedastus, lakini Wema Sadoki fullback wote wawili kwa maana ya Muhesa pamoja na Doto upande wa kushoto walikuwa very compacted, kwa maana kwamba walikuwa wameshikamana kweli kweli. Lakini unakuja kwenye mstari wa pili, Mwashilindi pamoja na Musa Haji Musa walikuwa na kazi kubwa ya kufanya. Kwanza ni kuwa block viungo wa Simba kusogea juu, muda mwingi walikuwa wanawekea pressure ya nguvu kweli kweli. Lakini mawinga wote wawili kwa maana ya Zabona Mayombya pamoja na alikuwa anacheza winga ya kushoto, jina limenitoka kidogo, lakini kazi yao kubwa ilikuwa ni kuwa waharasi zaidi mafullback wa Simba wasogee juu. Kwa hiyo kitu ambacho kilinivutia ni namna ambavyo timu zote zilikuwa zinaangalia uwezekano wa kushinda mpira wa pili, na ukishatumia mipira mirefu ni ngumu kutengeneza nafasi, kwa sababu hiyo ni mipira 50-50. Anayewini mpira wa pili maana yake mpango wake unaanzia pale, na sio kweli kwamba Simba hakutengeneza nafasi. Simba alitengeneza nafasi, lakini inawezekana uzembe na uimara wa safu ya ulinzi ya Prison, kwa sababu Kama unakumbuka vizuri, walitengeneza nafasi, Ladack Chasambi alipata nafasi, pasi kutoka kwa Ateba kama unakumbuka, lakini vile vile Zimbwe kuna mpira wa adhabu ulipigwa kwenye penalty box, ilikuwa ni nafasi ya wazi. Kwa hiyo mchezo kama hii ukitengeneza nafasi mbili tatu ni nafasi nyingi, kwa sababu unakutana na wapinzani ambao defensively wako vizuri zaidi, na issue kubwa ya Prison ni kwenda mbele zaidi. Kwa hiyo hata ukiangalia kwenye michezo iliyopita namna ambavyo wanazuia kwa kutumia kwa idadi nzuri tu ya wachezaji. Kwa hiyo washabiki ambao wana doubt kwa nini timu yao haikutengeneza nafasi, nafikiri kwangu mimi hapana. Na lazima pia tukubaliane, ligi yetu imeimarika. Kuna namna wapinzani wanaleta ugumu sana kwenye hivi viwanja. Kwa hiyo cha muhimu ni alama tatu ambazo wamezikusanya, kwa sababu ukiangalia hata first half on target ilikuwa ni moja tu kwa upande wa Simba. Kwa hiyo si mchezo mrahisi, na kama wana malalamiko kuhusiana na utengenezaji wa nafasi, nafasi zimetengenezwa. Issue ni kwamba hutashuhudia nafasi 10 katika mchezo wa aina hii. Nafasi 2, 3, 4 ni nafasi ambazo washambuliaji wa Simba wanapaswa kuwa clinical zaidi. Na ukiangalia kipindi cha pili ni kwamba Prison wakaanza kuchukua mchezo, kuweka pressure zaidi, kuangalia namna gani wanasawazisha goli ambalo wamefungwa. Na hata sabu ambazo walizifanya, Mwalimu Makati anaonyesha kabisa alikuwa ameamua kwamba tayari nipo nyuma kwa goli moja. Kwa hiyo anaingiza washambuliaji, wachezaji ambao wana sifa nzuri kwenda mbele. Issue Simba ikabidi sasa waanze kuzuia, na wakati wanazuia ni kwa sababu walikuwa na mtaji wa goli moja. Kwa maana hiyo walikuwa wanahakikisha namna gani ambavyo wanaweza kusanya alama tatu. Kwa hiyo na mara zote wanatakiwa kukumbuka Simba kwamba wanapokutana na Prison huwa wanakutana na michezo migumu sana. Last season Simba ilidondosha alama kwenye ule uwanja. Kwa hiyo cha muhimu ni alama tatu, Jessica, na nafasi zilizotengenezwa wao ndio ambao walishindwa kuzitumia.
Ndio. Okay, bado kuna uhaba kwenye eneo la ushambuliaji. Tumeona amecheza Ateba, amecheza pia Mukwala, lakini hakuna aliyefunga bao wala kile ambacho watu walitamani kukiona kutoka kwao pengine kwa siku ya leo ni kutokana na huo uhaba wa nafasi ambazo zimetengenezwa, au nafasi ambazo zimetengenezwa bado wanashindwa kuzitumia, au shida ni nini?
Yeah.
Yani issue ni utengenezaji tu wa nafasi. Yani unaona hizi nafasi ambazo Magunga anazizungumza sio nafasi endelevu. Yani kama leo unaona nafasi 4. Kuna mechi huwezi kuiona nafasi ambayo ameipata Ateba kwenye mechi ya Young Africans, huwezi kuona nafasi ambayo ameipata Ateba kwenye mchezo wa leo. Yani nazungumza nafasi ambayo inakupa nafasi ya wewe kubaki 1v1 na goalkeeper. Hizo nafasi kwa Simba imekuwa ni changamoto kuziona. Nafasi nyingi ni zile inapigwa mpira kwenye box, kagombanieni, atakayepata nafasi anapasia. Ila namna ya kutengeneza nafasi rahisi zaidi imekuwa ni changamoto, na yote ni kwa sababu wanakosa hao watu kufanya hiyo kazi, na aina ya timu wanazocheza nazo zinajua hawa ni wachezaji ambao ukiwapa hiyo time and space wanakuadhibu. Kwa hiyo wanachokifanya tunaziba hizo nafasi zote ambazo wao watataka kuzitumia, na ndio maana mipira mingi ya Simba inachezwa wide.
Okay.
Katikati huwezi kukuta muda mwingi mchezo unachezeka humo. Kidogo leo amecheza Awesu Awesu. Kuna baadhi ya pasi unaziona zinaenda, ila ndo hiyo sasa utimamu wa mabeki wa Prison ndo ulikuwa unafanya hivyo vitu vilikuwa havikamiliki. Ila naamini bado Simba wana nafasi ya kuendelea kutengeneza timu yao na kuwa timu bora. Kwenye hichi ambacho kinaendelea mpaka sasa inakupa picha ni watu ambao naamini msimu huu ukimalizika, msimu unaofuata hawa watu wakiendelea kuwa sehemu ya timu hii na wakiongeza baadhi ya quality kwenye timu yao, naiona ni timu ambayo inaweza compete na mtu yoyote na ikawa inapata matokeo ya uhakika.
Okay.
Nitaongea na Carlos Mastermind kwa sababu ndo meneja wa Kibu Dennis. Unajua Kibu ukimtazama ni aina ya mchezaji ambaye ana energy, ana kasi,
Ana nguvu pia.
ana nguvu, yani unaona vitu vingi sana yuko navyo. Kinachomponza Kibu ni bidhaa yake ya mwisho. I think kama Kibu angekuwa na bidhaa bora ya mwisho angekuwa ni mchezaji anayeimbwa sana kwenye hii ligi ya Tanzania. Hizi game mbili mfululizo Kibu amecheza football ya hali ya juu sana. Amewafanya walinzi wa Yanga na Prisons kuwa na wakati mgumu kukabiliana naye kwenye one on one. Yani ni aina ya winga ambaye anaonekana kuwa tricky kweli kweli. Na anakifanya mfululizo, yani akija mara ya kwanza akakuwa da, mara ya pili atarudi kwa kasi ile ile. Nadhani anatakiwa kupata mtu wa kumrekebisha kwenye bidhaa ya mwisho, kwa sababu ukiwa ni winga sasa hivi tunahitaji assist, tunahitaji goals.
Sasa kwani hilo jukumu ni la nani kama sio la kocha? Kocha si ni yupo?
Unajua shida ni nini, Jessica? Makocha nao wanaokuja kufundisha timu za Tanzania muda wote wako under pressure. Kocha kupata muda wa kumtengeneza mchezaji ni nadra.